Na mimi niendelee kukupongeza kwa kazi nzuri. Unaelewa kinachoendelea katika wilaya yako. Wewe na viongozi wengine mmeongelea kuhusu swala la Magambazi. Napenda kuchukua fursa hii kuwaahidi, nimekuja kweli leo kwa kazi moja ya kupokea jengo, lakini niko katika utaratibu wa kuja katika mkoa wa Tanga na hasa Handeni, na ninakuja kushughulikia matatizo yote na hoja zote ambazo najua ziko hapa na matatizo yote ambayo mlionayo, ninakuja kwa maana ya kuja kuyatatua. Lakini kwa hatua za awali, kabla sijaja, nitaomba nipate taarifa za Magambazi kupitia kwa RMO. Naomba taarifa za Magambazi siku ya Jumatano ziwe zimeshatumwa zimefika mezani kwangu, nijue nini kinachoendelea ili kusudi nije nitatue mgogoro huu, na ikiwezekana kama kuna hatua za kuchukua kabla sijaja, mfanye hivyo, kwa sababu nikikuta kuna mambo ya kizembe yanafanyika na nyinyi mpo, basi hatua stahiki nitazichukua.
Kwa sababu serikali ya sasa hivi inakusanya kodi. Lakini nikwambie naibu waziri, hakuna sehemu ambayo mnapoteza hela nyingi kama Magambazi. Kipindi kile inaanza tulikuwa tunapiga approximately hata ya milioni 200 kwa mwezi halmashauri ingeingiza. Lakini toka waanze imekuwa kama ni kurudandana hivi. Kwa hiyo ndio maana unamuona kila mtu anayekuja hapa anaongelea hilo swala.
Hekta 37,000, hekta 37,000 kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa madini katika wilaya yetu ya Handeni, na hiyo ni Handeni peke yake. Kwa naomba nitoe wito kwa wachimbaji wadogo wadogo kuendelea kuja na kunufaika na matunda ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kabla ya kuanzisha kituo hiki, tuliamua kuchagua maeneo machache kwa ajili ya kufanya utafiti wa kijiolojia ili kuona ni wapi ambapo tunaweza tukaweka kwa kuanzia. Kwa hiyo Handeni ilichaguliwa kama moja ya sehemu ambayo ni lazima kuanza na hichi kituo, kwa sababu Handeni imebarikiwa sana katika madini kama ilivyotajwa.